Mjadala wa bajeti kuu ya serikali unatarajiwa kuhitimishwa kesho, ambapo pamoja na mambo mengine waziri wa fedha na mipango atajibu hoja zilizoibuliwa na wabunge kabla ya wabunge kupiga kura ya wazi kupitisha ama kuikwamisha bajeti hiyo. Wakati bajeti inasubiri kupigiwa kura, wabunge wameendelea kuchangia mijadala wa bajeti wakigusa maeneo kadha ikiwamo utata wa matumizi wa vitambulisho, lakini gharama kubwa za ununuzi wa magari pamoja na wanafunzi wenye vipaji kutofundishwa na walimu wenye vipaji.
Tutengenezeni kitu kimoja. Kwa mfano kwenye NIDA, mbona tukienda Ulaya tunaona ukitoa kadi moja inaonyesha mpaka watoto ulionao, hata akifa inaonyesha. Mtengeneze kitu kimoja. Sasa kila mwaka mnakuja na staili. Mlituambia kitambulisho cha mpiga kura kitakudhamini benki. Leo ukienda na kitambulisho cha mpiga kura wanasema hii haitakiwi, lete NIDA. Ukiwaambia tena NIDA sijapata, nina namba, naambia lete barua ya mwenyekiti.
Taarifa.
Sasa mheshimiwa mwenyekiti, mara lete tini namba, yani pochi humu ingekuwa na kisukuma kwamba nimeweka na hirizi, haibebeki Mheshimiwa Spika.
Taarifa. Mheshimiwa Bunge, nani amesimama taarifa?
Sasa ni vizuri wasomi wetu muende mbali zaidi, mtengeneze kitambulisho kimoja.
Mheshimiwa.
Watu wanayenunua, wanayeuza magari wametublock kule Japani, nchi sinunue magari kule ili tupitie kwao. Gari linalonunuliwa Kenya, Tanzania ni mara mbili. East Africa hii moja hii. Gari inayonunuliwa Uganda, Tanzania kwetu ni mara mbili. Tumefika wapi? Tujitambue. Kwa nini tunaendelea kuchezewa namna hii?
Mwalimu sio wa kipawa maalumu, lakini mwanafunzi anayesomeshwa yeye ni gifted. Je, hapa vipi tunaweza tukawaoanisha hawa baina ya mwalimu na mwanafunzi huyu? Mheshimiwa Waziri, naiomba sana serikali wawaangalie walimu hawa wanaoenda kusomesha katika wanafunzi wetu hawa wa vipawa maalum, na wao wawe relevant